Mungu tu, sio Yesu.
Sio nani? Haleluya. Unaona eh? Naomba nimsalimie huyu kaka. Kaka, vipi ujambo?
Jambo.
Umesikiliza maneno?
Nimeyasikia.
Wewe usijifiche, njoo, mwanaume haogopi. Njoo, simama basi, usiondoke. Simama hapa, simama tu hapo. Msiogope, usiogope. Kama kuna mtu anafaa kuogopa ni mimi. Sababu mimi ndo nimewakuta kwenu, wengine wameniona TikTok na mimi siwajui. Ndio. Sasa nafikiri tumeelewana msimamo wa Waislamu kumhusu Yesu. Yesu ni mwanadamu lakini nabii wa Mwenyezi Mungu kama ilivyosema Qur'ani. Kwa hivyo nyinyi mkitusingizia Waislamu hampendi Yesu, wanampinga Yesu, wewe sema tunampinga vipi?
Mambo mingi mingi ilikuwa ambayo anafanya fanya hivi, wakati yenyewe ako kwa boti, hiyo boti ambapo boti yenyewe inaenda, upepo unakuja mwingi, yeye anaamukishwa na wenye wako na wao, wakamwambia mwalimu, sasa hapa tufanye nini?
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, na karibuni katika Dawa Mitaani. Ni kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Hapa niko katika mji wa Karatina. Kwa wale msiojua Karatina, hapa ni Nyeri County, na tuko hapa kama kawaida yetu kwenye kipindi cha Dawa Mitaani. Lengo na madhumuni katika kipindi kama hiki huwa ni kusemezana na watu imani mbalimbali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa ajili ya kutafuta muafaka katika swala nzima la imani. Sisi tunasema Uislamu ni dini ya haki. Kuna wengine nao wanaamini dini yao ni ya haki, lakini katika kusemezana tunakuja kuweka wazi, tunabainisha ipi ya haki, ipi ya batili. Kwa hivyo usibanduke mpendwa mtazamaji, kama huja subscribe kama kawaida na kuomba subscribe kwenye channel yetu, usije ukapitwa na mambo mengi yenye faida kwako insha Allah. Kwa hivyo andamana nami na utafaidika pamoja nasi insha Allah. Na mpendwa mtazamaji, kama tulivyokwisha kusemezana hapo awali, kipindi ni Dawa Mitaani. Na hapa narudia tena, tuko Karatina Town na siko peke yangu, nimeandamana na mpiga picha wangu anaitwa Haji Lugaya na mzee wa kazi Sheikh wangu hapa anaitwa Sheikh Yusuf Muhammad. Mimi naitwa Ramadhan Kuria, Muislamu, na nyinyi tungependa pia tujuane, utuambie unaitwa nani, kama una dini pia tujue dini yako, na kama una swali kuhusu Uislamu utatuuliza. Sisi tutaelezeni Uislamu unafundisha nini, nanyi pia mnaweza kutueleza upande wenu mnaamini kitu gani. Kwanza unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Jose.
Jose. Jose, ongeza volume kidogo, alafu tuambie dini yako.
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unajua kuhusu dini ya Uislamu chochote?
Sijui hata
Lakini unaona tu Waislamu wanapita pita hapa na pale.
anaonanga.
Hivyo nafikiri ni watu aina gani hao Waislamu?
Waislamu sio watu wabaya.
Huyu anaitwa Jose ni Mkristo, anasema Waislamu si watu wabaya. Na huyu rafiki yako anaitwa nani?
Ephantus.
Ephantus. Ephantus, na wewe una dini ama huna dini?
Niko na dini Mkristo.
Mkristo.
Eh.
Wewe unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sijui hata. Eh.
Lakini kuhusu Ukristo unajua?
Eh.
Hebu mfundishe huyu mzee nini maana ya Ukristo?
Haina tofauti juu wanafuata tu ile Biblia, ni tofauti ni maandishi yake tu. Eh.
Yaani Ukristo ama Biblia? Maana hapa tunazungumza kuhusu, mimi nitakwambia kuhusu Uislamu. Ukiniuliza nini maana ya Uislamu, nitakwambia Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, aliyeumba kila kitu. Umtii, ufanye maamrisho yake, ujiepushe na makatazo yake. Ndio namna, yani maana ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Unaitwa Muislamu, aliyesalimu amri kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani akisalimu amri anaitwa Muislamu, yani kajisalimisha. Sijui kama hapo umenielewa.
Nimekuelewa.
Ukristo maana yake nini?
Mimi sijui.
Jose anacheka. Fantasy amesema yeye ni Mkristo lakini hajui Ukristo unamaanisha nini. Yeye yupo tu. We Jose nini? We ni Joseph, si ndio? Huyu anaitwa Yusuf. Yaani Yusuf ndio Joseph kwa Kiingereza. Wazungu tu ndio wamebadilisha badilisha majina. Wewe unajua nini kuhusu dini yako ya Ukristo?
Najua tu mambo ya Biblia, lakini siku hizi siendagi kanisa, sasa sijui mambo ya Ukristo sana.
Hiyo kidogo unajua Ukristo ni nini, maana yake nini?
Kujuana tu na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kwenye Biblia umewahi kusoma kuhusu Ukristo kwenye Biblia?
Shawahi soma.
Hivi kwa mfano, huyu mzee huyu umsaidie. Kwa mfano akitaka kuwa Mkristo anatakiwa afanye nini na nini?
Natakiwa tu ajue mambo ya Biblia, aamini Yesu Kristo, hiyo tu, na abatizwe.
Na abatizwe. Umesikia Sheikh wangu Joseph anasema ukitaka kuwa Mkristo kwanza uamini mambo ya Biblia, kisha ubatizwe, yaani umjue Yesu alafu ubatizwe. Sasa ni ubatizo upi? Kuna wengine wanabatiza kwa kutumbukiza kwenye swimming pool, wengine kwenye kidimbwi, wengine mtoni, wengine baharini, labda na wengine wananyunyiza kwenye kichwa hapa, kwenye paji la uso, wengine wanachora aina ya msalaba hivi. Ubatizo upi labda mzee huyu? Na alafu najua kidogo ana shida ya baridi.
Ubatizo ni njia nyingi hivyo unasema, kuna kuwekwa kutumbukizwa ndani ya mto, kuna ingine ya kunyunyiziwa maji. Ubatizo ni njia nyingi, lakini yote ni ubatizo.
Ndio. Hata ukipigwa na hosepipe na maji namna hii pia umebatizwa.
Hapana. Hapana. Ubatizo ya kanisa si ya hosepipe, ya kutumbukizwa kwa maji na kunyunyiziwa tu maji kidogo tu kwa kichwa, alafu mnaomba, unaamini saa umebatizwa.
Ndio. Ndio. Naam. Sasa ni vizuri, hiyo ndio imani yake na amekufundisha kulingana na vile yeye anaamini. Sasa kuhusu Uislamu wamesema hawajui chochote kuhusu Uislamu. Sasa nataka ushe awafundishe nini maana ya Uislamu, ndio kesho mtu akikuuliza Uislamu unamaanisha nini au Waislamu wanaamini kitu gani, unaweza kumweleza mtu Waislamu wanafundisha 1 2 3, si ndio? Sheikh wangu naomba nikupe maiki waeleze tu Uislamu ni nini. Kwanza Uislamu maana yake nimewambia ni unyenyekevu, lakini kuna kufafanua zaidi. Kwa mfano sisi tunasema Yesu alikuwa Muislamu, wao wamesema huyu amjue Yesu, kumbe Yesu ni ndugu yake Muislamu. Kwa nini tunasema Yesu ni Muislamu na kwa nini tunasema manabii ni Waislamu? Wacha awafundishe kidogo.
Assalamu alaikum wa barakatuh, ndugu watazamaji na wafuasi wa hii chaneli yetu Straight Path, karibuni sana. Tunaendelea kufundishana hapa na ndugu zetu wa Kristo. Kama vile alivyosema mwalimu, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu na si chama cha mtu wala si dini ya mtu, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Na hii neno Islam kwanza ni amani. Ni amani na kujisalimisha kwa Mungu. Ukijisalimisha kwa Mungu unapata kila kitu. Mungu ndiye amewapangia wanadamu wote wao. Sasa tunaweza kusema kwani Mkikuyu?
Mimi ni Mkikuyu.
Mkikuyu ile kusema kwa kilugha ya Kikuyu tunaweza sema kwenyihia. Kwa hiyo hii ni kitu ambaye Mungu amewapangia. Wewe ulipozaliwa, ulizaliwa tu ukiwa mnyenyekevu. Yaani hukuzaliwa uje ati utengenezewe. Ulizaliwa ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mdogo ulikuwa bado ni mnyenyekevu mpaka ukawa mtu mzima. Ukiwa mzima unaweza kutoa maamuzi yako, unaweza kukataa ukaanza kufanya vitu ambavyo Mungu hajakupangia. Kwa hiyo Kiarabu ndio inaitwa Islam. Na neno Islam na bado ni jina la Mwenyezi Mungu. Kwa Kwa hiyo ukijisalimisha kwa Mungu bana, wewe sasa utachukua maamulisho na kila anachotaka Mungu ndio utafanya na kila hataki Mungu ndio utawacha, na hiyo ndio Uislamu. Mimi ni Muislamu, nikifa sitaenda na Uislamu, mimi nitakufa Uislamu nitauacha. Ni kama vile nyumba, nyumba iko na masharti yake, na nyumba mtu akiondoka anaiacha mpaka aje ikute jioni. Kwa hiyo dini ni ipo tangu mwanzo mpaka sasa. Ilikuwa na Adamu na manabii wengine wakina Nuhu, wakina mpaka ikakuja mwisho kabisa ni Muhammad. Akina Yesu wote bado walikuwa ni Waislamu, yani wanyenyekevu. Kama vile Yesu anasema katika Mathayo 11 mstari wake ni wa 29, anasema jifunzeni kwangu, mjitie nira yangu, kwa sababu mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo, na mzigo wake ni mwepesi. Kwa hiyo anamaanisha yeye ni mnyenyekevu, ni mwenyihia. Kwa hiyo ukisema wewe ni mnyenyekevu, ina maana wewe tayari wewe ni Muislamu. Na huo kwa ufupi tu, huo ndio Uislamu. Na yani Uislamu hivyo ndivyo ulivyo na hivyo ndivyo Mungu aliamua. Sisi sote tulizaliwa kwa Waislamu, lakini wewe wakati ulikuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu, yani wazazi wako wakakuondoa, wakakuweka katika njia ndio. Kwa hiyo ndugu yangu, umesema wewe unaitwa nani?
Fantas.
Fantas. Kwa hiyo mpaka hapo kidogo hiyo umeshaelewa.
Nimeelewa.
Na unaweza kuwa na swali la aina yote sasa kufikia hapo.
Kwa saa hii sina swali.
Haya, naam. Haya, sawa. Haya.
Naam, shukran sana. Naona marafiki zangu wa TikTok wanasema hata kukaribia wanaogopa maswali. Usiogope bro, wewe sikiliza tu. Huwa hatulazimishi mtu. Alafu kila mmoja huwa anaongea kulingana na ufahamu wake. Unaona hatulazimishi mtu aseme kila asichokijua. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kufundishana, kusemezana, watu imani mbalimbali. Sisi ni Waislamu, tunaruhusu kuulizwa maswali. Wanajua watu wengi huwa wanasingizia Waislamu, oh, Muislamu weteketi, sijui nini nini, maneno ya uongo. Leo ndo napata fursa ya wewe kumuuliza Muislamu, alafu tuko na vitabu viwili, tuko na Qur'ani, tuko na Biblia. Tunakutolea Uislamu ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na swali, mzee wangu, ujambo?
Poa sana.
Naona unashikisha jaba polepole. Unaitwa nani?
Anaitwa James.
James. Asante. Tulie tu hapo usikilize sikilize. Njoo usalimie kidogo. Wanakuita nani?
Mi naitwa Nelson.
Nelson.
Yeah.
We ni Mkristo, Muislamu au mkosa dini?
Niko Sandini.
Hana dini. Nelson hana dini. Njoo kaka, sogea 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 kidogo. Tujuane. Mimi naitwa Ramadhan, dini yangu ni Uislamu, mimi ni Muislamu. Na wewe?
Hata mimi Mkristo.
Ati jina ni?
Francis.
Francis. Asante sana. Francis, mnajua nini kuhusu dini ya Uislamu? Kama wewe unajua nini kuhusu Uislamu?
Eh? Sijui yenyewe.
Na Ukristo unaweza kutufundisha pia Ukristo ni nini? Kwa sababu kama hujui Uislamu ina maana unajua Ukristo.
Si zote tunaombaga Mungu, si ndio? Eh, hata Muislamu, Mkristo, wote wanaomba Mungu tu. Eh.
Hata mimi nakubaliana na wewe. Waislamu, Wakristo wote wanamwabudu Mungu. Ila sasa tatizo linakuja, unamwabudu vipi? Unaweza kuwa unamwabudu kimakosa au ukawa unamwabudu Mungu ambaye ni tofauti na Mungu wa mwenzako. Sasa mimi Mungu wangu kwa mfano, acha tusome kwenye kitabu cha Qur'ani Qur'ani 2 sura ya pili 255. Wacha tusome tusikie maandiko vile Qur'ani inasema. Na pia tunasoma mpaka kwenye Biblia usikie huyo Mwenyezi Mungu sifa zake zikoje, alafu nao niambie wako sifa zake ni zipi. Haya, Qur'ani 2:255. Sheikh wangu karibia hapa umsomee Bwana Francis.
Hata kama anajua kusoma anaweza kusoma. Ni lugha ya Kiswahili.
Njoo huku. Msogee kabisa hapo. Muonyeshe hapo.
Qurani 2.
255.
Oh, umeenda 255
Mna furaha?
255 hapo.
255. Unaweza kujisomea au akusomea?
Hapana, soma soma.
Mzee utaweza kusoma bila miwani?
Tasoma.
Wasomee wasikilize.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Twende polepole. Eti Mwenyezi Mungu. Kwanza huyu Mungu anayeabudiwa na Waislamu ana sifa ya kuwa ndiye mwenye enzi, yani Mwenyezi Mungu kwa Kiarabu Allahu. Haya, endelea.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye tu.
Ndio.
Ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo,
Ndio. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye ndiye Allah, tunaambiwa ndiye mwenye uhai wa maisha. Kwa hivyo ina maana hafi, yeye ndio mwenye kusimamia kila kitu, ya mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo. Kusimama kwetu hapa, kula, kulala kwetu, kutembea kwetu, kuamka kwetu, kila kitu amesimamia Mwenyezi Mungu. Ndio.
kusinzia hakumshiki wala kulala.
Ehe, yeye Mwenyezi Mungu kusinzia hakumshiki wala kulala usingizi. Gaida komaga. Lakini mimi na wewe tuna tabia ya kusinzia. Umeshinda hapa gereji, labda unafanya biashara yako pale, umechoka, saa nane, saa nane unajiekelea, unajikuta umesinzia, umelala, si ndio eh? Lakini kwa Mwenyezi Mungu hilo haliwezekani. Malizia.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Na huyo Mwenyezi Mungu ni vyake vyote, yaani chochote ukifungua macho tu ukiangalia, kila kitu ukionacho ni chake Mwenyezi Mungu, huko juu, hapa chini, kila kitu kenye kuonekana na kisichoonekana, yeye ndiye mwenye kumiliki. Hata wewe na uhai wako, anayemiliki ni Mwenyezi Mungu. Ndio,
Na ni nani huyo awezaye kuombea mbele yake Mungu bila idhini yake?
ndio.
Anayajua yaliyo mbele yao viumbe na yaliyo nyuma yao, wala hao viumbe hawajui lolote katika yaliyoko katika elimu ya Mwenyezi Mungu,
Sisi hatuwezi kumchunguza akili zake, anajua nini Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndiye ana elimu yote ya kila kitu, sababu yeye ndiye ameumba. Lakini sisi hatujui, na akitaka tujue, labda amfunulie nabii mambo machache sana kulingana na utajiri wa elimu yake. Yale ambayo anawafunulia manabii ni kidogo, ambayo yanatufaa sisi katika uhai wetu huu. Ndio,
ila kwa lipendalo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Enzi yake imeenea mbingu na ardhi, kuvilinda hivyo hakumshindi.
ndio. Sasa mmesikia eh? Mwenyezi Mungu kuvilinda viti hivyo vyote hawezi kushindwa na hiyo kazi. Lakini wewe unaweza ukapewa kazi na tajiri wako ikakushinda, ukaambia bosi yenyewe hapa nitafutie msaidizi. Ama wewe mwenyewe uko na shamba kubwa, unaambiwa kalime, unashindwa kulima, unatafuta wasaidizi wanakusaidia kulima, si ni kweli? Lakini yeye Mwenyezi Mungu katika kazi zake zote hasaidiwi. Twende maliza.
Na yeye peke yake
Yeye peke yake.
ndiye aliye juu juu ya vitu vyote na ndiye aliye mkuu.
Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu ya kila kitu na yeye ndiye aliye mkuu kabisa. Kwa hivyo yeye ndiye msimamia kila kitu. Umeelewa Bwana Francis?
Eh. Eh.
Na wewe huyo ambaye unamwabudu ana sifa kama hizo?
Kuna sifa kama hizo tu. Eh.
Kuna watu wanasema Yesu ni Mungu. Sijui kama wewe unaamini hivyo.
Yesu yenyewe ni Mungu. Eh.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ha?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na wao wanasema Yesu ni nani?
Nilikuwa najua ni Mungu tu.
Sasa kulingana na zile sifa ambazo tumezisoma hapa, ni kweli hizo ndizo sifa za Mungu?
Ni kweli.
Hebu tumuulize Yesu. Yesu, huyu Bwana Francis alikuwa anafikiri wewe ni Mungu. Je, wewe ni Mungu au ni mtu? Tumuulize Yesu mwenyewe. Alafu Francis, inakuwaje hutaki kujisomea maandiko wakati kama hiki kitabu ni chenu hiki? Labda alikuwa anaogopa Qur'ani, hebu mpe Biblia yake asome.
Sijaisoma hata Biblia.
Ati?
Sijaisoma.
Hajawahi kusoma. Hapa hakuna pasta, nyinyi nyote hakuna pasta, hata wewe mtu wa TikTok. Fantasy. Na vile nimesikia na sauti nzuri kubwa, alafu nasikika, njoo usaidie kusoma hapa. Umsomee huyu. Ha? Jose, unajua? Nyinyi nyote hamjui kusoma Bible? Haya.
Wanajua lakini wanaiogopa.
Ha?
Ah, si usome wewe mwenyewe.
Wanajua lakini wanaiogopa.
Sasa
Ah, we naona huwezi kuiogopa wewe. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Nelson.
Nelson. Hebu mpe Nelson Biblia. Hebu soma Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo, kwa pande gani huyo?
Muonyeshe Timotheo.
Timotheo.
Usipate tabu, atafungulia alafu utasoma. Anauliza Timotheo kwa upande gani?
Ndio Timotheo wa kwanza 2:5.
Ndio hii 2:5.
Acha nikufungulie. 2 ni hii, ni hapo mstari wa 5.
5 ni hapa.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanisho kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Wanadamu Kristo Yesu.
Eti kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Mmoja,
ni Yesu.
Naye ndiye nani?
Bwana Yesu Kristo.
Hebu rudia vizuri vile ilivyoandikwa.
Tunaanza wapi? 5.
Kwa
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
Aha. Aha.
Mwanadamu
Hapo hapo. Eti nani?
Kristo Yesu
Kristo Yesu.
Na huyo akatuambia Yesu ni nani?
ni Mungu.
Lakini maandiko yanasema Yesu ni
Mwanadamu.
eh?
Mpatanishi ya mwanadamu,
Mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
Ambaye ni
Mwanadamu Kristo Yesu.
kumbe Yesu ni
binadamu.
Mwanadamu.
Unaona tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Sasa subiri. Mwanadamu.
Mtoto wa
Sasa pale tukasikia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu peke yake kusinzia hakumshiki wala kulala. Je, katika sifa za Yesu, Yesu ana sifa kama hiyo? Shehe wangu, hebu mfungulie katika Mathayo 8:23.
Naam. Mathayo 8:23, kitabu ni cha Mathayo.
8:23. Umpe amsomee Francis.
Asome. Haya.
8 ndio.
23 ni hapa.
Mpatanishi kumbe ni mwalimu.
Akapanda chomboni,
Aha. Wanafunzi.
wanafunzi wake wakamfuata.
Ndio.
Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa kwa mawimbi.
Na mawimbi, ndio. Nani huyo?
Naye alikuwa amelala usingizi.
Nani? Ukisikia wanafunzi wake wakamfuata. Nani alikuwa na wanafunzi?
Yesu
Wakati amefuatwa na wanafunzi wakapanda kwenye chombo, yani boti. Yesu akafanya nini?
alikuwa amelala usingizi.
Kazinzia
Endelea.
Wanafunzi wake akamwendea
Wakafanya nini?
wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Aha. Ndio.
Akawaambia, mbona umekuwa mwaoga,
Mbona mnakuwa waoga
enyi
mwa imani aiba
wa imani haba?
enyi wa imani haba? Kwa hivyo Yesu ambaye alikuwa sio wa imani haba, alikuwa na imani nyingi, imejaa kabisa. Alikuwa amelala katika chombo, sawa?
Yeah.
Na sifa ya Mwenyezi Mungu mwenye enzi tunaambiwa kusinzia hakumshiki wala kufanya nini?
Wala kulala.
Lakini Yesu kafanya nini?
Akalala.
Kwa sababu yeye ni nani?
binadamu.
Yeye ni mwanadamu, sio Mungu.
Sio nani? Sasa si unaona vile tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio imani ya Kiislamu. Hivi Yesu katika Qur'ani, Yesu ni nani? Shika Qur'ani, wafungulie sura ya 3 aya kuanzia 45, alafu teremke pole pole.
Sio binadamu, mwanadamu.
Yesu ni mwanadamu.
Mwanadamu.
We nikupe mic eh?
Mwanadamu sio ni mmoja. Mwanadamu mtoto wa mtu.
Tulia hapo. Mwana wa Adam.
Inasema hivi.
Muonyeshe asome.
Unaweza si utasoma?
Naweza soma hata hii,
Soma wao mwenyewe.
Haya.
lakini hii ni ngumu kwa.
Hii sio ngumu Kiswahili.
Soma si ngumu.
Si usome huku, wewe soma.
Ni hapa 45. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari
Habari njema.
njema na kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu
Ndio. Litokalo
litokalo kwake
la kukwambia.
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Kuingiliwa. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Mwenye heshima
mwenye heshima katika dunia ya akhera.
na akhira.
Unanisaidia hiyo juu hiyo ni ngumu.
Akhira.
Na miongoni
Unaona eh? Subiri, subiri. Kwa hivyo yeye amesema vizuri, amesoma vizuri kwamba ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto pasina kuingiliwa, na jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Kwa hivyo Mariamu ndani ya Qur'ani anapewa habari njema za kumzaa mtoto pasina kuingiliwa, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kumwambia zaa, akazaa pasina kuingiliwa. Na ndio maana hata Waislamu wanaamini Yesu neno la Mungu, kwa sababu ni neno lilitamkwa kwa Mariamu likawa mtoto. Ujumbe wa Mwenyezi Mungu ukaingia katika tumbo la Mariamu ukawa ni mtoto ambaye anaitwa Masihi, yani Masihi the anointed one, mti wa mafuta wa Mungu. Kwa hivyo hivyo ndivyo Waislamu wanavyoamini. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na tutateremka hapa chini utasikia vizuri, yeye sio Mungu kwa mujibu wa hii, maana aliyetumana ni Mwenyezi Mungu kwa Mariamu. Mariamu atazaa mtoto, lakini Francis akaona huyu mtoto huyu ni Mungu, ni Mungu mdogo. Hebu malizia andiko.
Naye
Na miongoni mwa waliopelekwa
Waliopelekwa mbele na
mbele na Mwenyezi Mungu, naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake
ndio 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 si ati ataongea maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake. Kumbukeni katika miaka 12 tunaambiwa Yesu alipanda na wazazi wake kwenda Yerusalemu kwenye hekalu, akawa amepotelea kule, akapatikana baada ya siku ngapi? 3, si ndio eh?
Tatu.
Siku 3 mtoto amepotea, hapatikaniwi. Mariamu amemkuta baada ya siku 3, anambia, mbona kututenda hivi? Tazama mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta. Lakini tunaambiwa Yesu alikuwa amebaki kwenye hekalu anasemezana na wale wakuu wa hekalu, mpaka wanashangaa fahamu zake, sababu alikuwa anasema maneno ya Ndiyo, endelea.
ya dini, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Yesu hakuwa fisadi, hakuwa mtu ambaye ni tapeli, hakuwa muongo muongo, isipokuwa watu wanamsingizia. Kwa hivyo Yesu tunaambiwa ndani ya Qur'ani alikuwa ni mtu mwema kabisa, lakini ukisoma hapa kwingine amesingiziwa, alichukua punda wa watu akasema atarudisha, na hakuwahi kurudisha.
akachukua.
Hajairudia.
Hapa alitukana mpaka yule Herode, si ndio?
Lakini kusema ukweli, kama Yesu hatarudi huku. Juu vita yenye alipatana nayo huku si huku, labda mahali
Anasema Yesu amekaa sana kurudi, bado anafikiria fikiria, maana eti alikula kichapo.
Ile moto.
Hiyo ni Biblia inasema, lakini kwa mujibu wa Qur'ani Mwenyezi Mungu alisema hivi 3:55 Qur'ani.
3:55.
negole wale.
Mongoje, mtasikia.
Ati niokolewo. Alauga niokolewo.
Lakini Yesu hakupigwa.
Sikilizeni sasa.
Nasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hawa maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ndio. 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 Ndio.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, nikuhukumuni katika yale mliokuwa mkikhtalifiana.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa Nabii Isa, yani Yesu alihakikisha usalama na Mwenyezi Mungu, na akaambiwa mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui wala hawatakudhuru, nami nitawaweka wale waliokufuata. Wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, nitajalia wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Juu ya wale
Yaani hao mnasema maadui.
yaani wapingaji
Kuna watu huwa wanapotosha tafsiri, wanasema ati waliomfuata Yesu ni Wakristo. Sio hao, ni Waislamu ndio wanakuwa juu ya hao waliokufuru. Na Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema kisha marejeo yenu nyote nyinyi Waislamu, Wakristo, wapagani na Yesu mwenyewe ni kwangu mimi Mwenyezi Mungu nikuhukumuni.
Wakristo
Sasa Yesu akirudi katika mahakama ya Mwenyezi Mungu, ama siku atasimamishwa kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu, 5:116 Qur'ani. Sikiliza vile itakuwa 5:116. Francis, nafikiri umeelewa vizuri, na kusilimu ni free of charge. Sisi wa kwanza, unajua Jose amesema unabatizwa, unaweza ukanyunyuziwa na ile spray gun namna hii.
Lakini Francis ameanza ufisadi.
Unapigwa maji ya utosi, umebatizwa.
Francis ameanza ufisadi, anasema nekolewo.
Huyu unajua pastor, unajua wewe ni umewahi kufanya kazi ya pastor?
Hapana.
Hiyo maneno yote anasema atalipwa ni Mungu.
Mungu anakujalia kila.
Unajua pastor akikusomea maandiko mawili lazima utoe sadaka, ama ndo hiyo?
Si lazima.
Lazima ulipe.
Lakini malipo si lazima ati utoe hela.
Lazima ulipe.
Unaweza nipee hii kitu, naweza nienda nisome nijue mambo na Waislamu.
Sasa leo tunakufundisha free, yani malipo makubwa ni wewe kupata neno la Mwenyezi Mungu.
116 inasema, nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa bin Maryam.
Ndio, Atakaposema.
Atakaposema, ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Yaani swali, unajua Yesu, si tumesikia kule waliokuwa wanataka kumdhuru, wale ambao walimfuata wote tunaambiwa marejeo yao ni kwa Mwenyezi Mungu. Wale wanasema sisi ni Wakristo, tunampenda Yesu, tunatembea na Yesu, tunalala na Yesu, tunaamka na Yesu, twala na Yesu. Wakati wewe mwenyewe umening'iniza sanamu ya Yesu, ukitaka kulala unaweka pembeni, unajifunika. Yeye anapigwa na baridi, wewe uko kwenye blanketi. Nalala na Yesu, na kula na Yesu. Unaona eh? Lakini hapa tunaambiwa tukisharudi kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wakati Mwenyezi Mungu atakuwa anatuhukumu, Yesu ataulizwa, je, ewe Yesu,
Hukumu ndio hiyo. Hukumu sasa ndio hiyo.
ewe Yesu, uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu? Maana kuna watu leo wanasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, Yesu aabudiwe.
Wacha asome.
Si wako watu wanasema hivyo? Lakini tumesikia Yesu ni nani?
Yesu ni mwanadamu.
Asante sana.
Wacha asome. Rudia tena.
Tuendelee.
Nirudie tena.
Rudia tena.
Oh, anasema nianze tena. Maana hapo panaingia vizuri. Inasema, nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
Nakumbukeni.
Ndio.
ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Akasema Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshirika.
Yaani Yesu anamtakasa Mwenyezi Mungu. Kumtakasa Mwenyezi Mungu ni kumpa sifa ambazo anastahili. Sio zile mnasema unastahili kuabudiwa. Kumwabudu Mwenyezi Mungu alafu wewe unaleta sifa ambazo sio zake. Unasema Yesu ni Mungu wakati Yesu tumeambiwa ni mwanadamu na Yesu mwenyewe anasema kuna Mungu. Haya, endelea.
Hainijuzii mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo.
Ndio. Ndio.
Kama ningelisema, bila shaka ungelijua.
Yesu
Unayajua yaliyomo ndani yangu, ndani mwangu, lakini mimi sijui yaliyomo nafsini mwako.
Ndio. Ndio.
Hakika wewe ndiwe ujuaye mambo yote ya ghaibu ama siri.
Kwa hivyo umemaliza?
Bado sikuambia lolote ila yale
Sikuambia lolote ila yale
ulioniamrisha ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
shikilia. Kumbe Yesu hakuambia lolote eti kwamba mimi Yesu ni Mungu mniabudu. Hakuambia hayo yote sababu ni ya uo.
Ni uongo?
Lakini yeye aliwaambia yale yote yaliyoamrishwa na nani?
Ngoja kwanza, mimi unanihoja huyu?
Nataka wasikie kwa sababu yuko mbali na kuhoji wewe sababu siye kasoma. Siye kasoma.
Sawa.
Nataka hakikisha yale aliyoyasoma.
Aha.
Kwa hivyo shehe, hapo tunaambiwa Nabii Isa anasema mimi sikwambia lolote isipokuwa yale uliofanya nini?
Naam. Naam. Ulioniamrisha
amekataa.
Kwamba muabuduni nani?
Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Tosha, funga Qur'ani sasa. Je, ni kweli katika Biblia Yesu alifundisha nini? Watu wamwabudu Mwenyezi Mungu au alisema yeye ndiye Mungu? 4:10 kitabu cha Mathayo.
Oh, 4:10.
Mpe Nelson asome sasa.
Hapo anaweza.
Naye ni mhoji. Mfungulie, maana kufungua shida.
Oh, kumbe ni kwa zamu.
Nani huyo? Njoo kwanza, njoo, njoo, njoo huku.
Yesu ni mwalimu.
Biblia 4:10.
Ngoja kwanza. Yeye alikuwa
Sikiliza maneno hapa.
Yesu ni mwalimu.
Ndipo Yesu alipomwambia
4:10. 4:10.
Ndipo Yesu
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Ndio. Nini?
msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yeye Na kule katika Qur'ani Yesu anasema akiwa mahakamani kwa Mwenyezi Mungu kwamba sikuambia lolote ile yale ulioniamrisha, kwamba muabuduni Mola wenu ambaye ndiye Mola wangu. Kwa hivyo Yesu Alimwabudu Mwenyezi Mungu na akaambia watu imeandikwa, na akamwambia shetani kabisa, hata shetani mwenyewe imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umfanye nini?
Msujudie Mungu Bwana wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa hivyo anayestahili kuabudiwa na kutungiwa kwa wimbo kazuri, unastahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu tu, sio Yesu.
Sio nani? Haleluya. Unaona eh? Naomba nimsalimie huyu kaka. Kaka, vipi ujambo?
Jambo.
Umesikiliza maneno?
Nimesikia.
Wewe usijifiche, njoo, mwanaume haogopi. Njoo, simama basi, usiondoke. Simama hapa, simama tu hapo.
Haya, kuja basi hapa karibu.
Unajua wewe ndio unampea nguvu kidogo.
Msiogope, usiogope. Kama kuna mtu anafaa kuogopa ni mimi. Sababu mimi ndo nimewakuta kwenu, wengine wameniona TikTok na mimi siwajui. Ndio. Sasa mbona mnaogopa kusema eti?
Yesu ni Bwana.
Sawa sawa. Sawa. Asante. Hata wewe dada hutaki kuongea? Yesu na mimi ni Bwana kabisa.
Wewe ni Bwana.
Nikifika kwangu mke wangu ananipashia maji moto, ananiambia bwana wangu karibu sana nyumbani. Hata mimi ni Bwana. Yesu ni Bwana. Lakini nalingana ni Bwana wa aina gani?
Lakini yeye mamlaka yake
Si hata kuna bibi harusi na bwana harusi. Lakini Yesu ni Bwana kivipi?
alipewa nguvu. Mwenyezi Mungu alimpea nguvu kutuliko.
Lakini Yesu ni
Ni mtu binadamu.
asante sana. Hujakosea.
Damu.
Hujakosea.
Mwanadamu.
Hajakosea. 8:40 Yohana hajakosea. Yesu ni mtume.
Ni mtumishi.
Ngoja kwanza.
Wacha ufunguliwe.
Mtumishi mtumwa.
Subiri.
Kama kuna mtu ako na swali kuhusu dini ya Uislamu, tuko hapa kujibu. Kama kuna mtu ana swali tunajibu.
Yohana 8:40. Sasa wewe ndio unasoma.
8:40. Alafu wewe ndio utasoma.
Sawa, huyu Haya, sio mimi, huyu ndiye anasoma.
Wacha tu mwalimu, wacha huyu asome.
Haya, 8:40.
Kwani unaogopa kusoma?
Mimi ni mwalimu, mtanilipa.
Ni mwalimu.
Sasa
Mtanilipa nikitoka hapa. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimemwambia.
Ati mimi nani?
Haya, rudia, rudia, rudia.
Turudie tena. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Nani?
Ni Yesu
mtu ambaye nimemwambia iliyo kweli
Ndio.
niliyosikia kwa Mungu.
Aha, kumbe mnatafuta kuniua mimi nani?
Mtu
Mtu. Kwa hivyo huyo akisema Yesu ni mtu hajafanya nini?
hajakosea.
hajakosea kwake.
Sijakosea.
Kwake hajakosea.
Hajafanya nini?
Sijakosa.
no.
Kwa sababu Yesu ni
Ni mtu.
Yesu.
Ni mwanadamu na ni mtu.
Kuna mahali Yesu ni mwanadamu.
No different.
Lakini hapa ni mtu.
Hatusemi hapa, hatusemi ni mtu, tunasema ni mwanadamu.
Mwanadamu
Lakini yule anasema Yesu ni Bwana, lakini si bwana yake.
Labda pia anaweza kuwa
Lazima amalize bwana damu.
ni mheshimiwa.
Bwana mwanadamu.
Ni mheshimiwa.
Maana pia kuna bwana mwenye nyumba ambaye ni landlord. Kuna bwana harusi ambaye ni yule muoaji.
Some like that.
Kuna bibi harusi.
Yenyewe alikuwa carpenter.
Sasa nafikiri tumeelewana msimamo wa Waislamu kumhusu Yesu.
Fundi ambao
Yesu ni mwanadamu lakini nabii wa Mwenyezi Mungu kama ilivyosema Qur'ani. Kwa hivyo nyinyi mkitusingizia Waislamu hampendi Yesu, wanampinga Yesu, wewe sema tunampinga vipi?
mwalimu.
Sababu tumesoma hapa ni mwanadamu, hapa ni mwanadamu, hapa ni mtu, hapa ni mtu. Alitumwa na Mungu, hapa alitumwa na Mungu. Lakini wanaokuambia Yesu ni Mungu, hiyo imani ilitoka wapi? Ndio wanatakiwa waje watuambie.
Na zile nini seme hapo, unaona zile vitu ambaye alikuwa anasema mambo mingi mingi ilikuwa ambayo anafanya fanya hivi, wakati yenyewe ako kwa boti, hiyo boti ambapo boti yenyewe inaenda, upepo unakuja mwingi, yeye anaamukishwa na wenye wako na wao, wakamwambia mwalimu, sasa hapa tufanye nini?
Ya? Tunaangamia.
Si ndio? Sasa kale kaboti kako kwa mto, si walikuwa wanaua wanapododeka huko na kwa maji wangekufa, lakini hiyo mambo yote
Wangekufa.
Lakini wakati aliamka
yeye akaamuka.
Sasa ngoja kwanza, subiri. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa David yenyewe
Daudi. Ukisilimu unaitwa Daudi tu. David unaachia wazungu.
nawasikia
Na wewe ni mtu wa dini gani?
mimi hakunaga dini,
Tunakukaribisha katika dini ya Uislamu, yaani dini ya unyenyekevu, na ndio dini ya babu zetu wale original, wale wa Kikuyu walikuwa wanaelekea kibla huku wanasema dhai dhadhai gaidhai.
Unialike huko ukiwa nani wewe?
Mimi Muislamu.
Alafu utakuwa unachukua kiaje?
Yaani sisi najaribu kuonyesha hivi, Waislamu, imani ya Kiislamu na imani iliyokuwa na wazee wetu wa zamani kabisa, sio hawa wa saizi. Wengi kidogo wamechanganya changanya, lakini wale original walikuwa wanajua Mwenyezi Mungu ni wangapi.
Mwenyezi Mungu ni yule tu. Huyu kuangalia kiwango kwa mlima. Huyo peke yake.
Ukisikia peke yake, kuna wa pili?
Wapili mgani? Mwenye kutumwa ni mgani?
Hakuna.
Alikuwa ni Yesu.
Yesu ni Mungu.
Yesu alikuwa ametumwa kama mwalimu.
Asante. Lakini aliyemtuma si ni Mwenyezi Mungu?
Si ndio? Akapewa hizo magufu
Na Mwenyezi Mungu ni mmoja.
yenyewe kabisa.
Lakini anayekwambia kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Mama.
Si hata yeye alikuwa anaogopa kwenyewe akiwa huko kwa maji huko, wakiwa na hizi kaboti zake. Hata aliwaambia ngojeni kwanza. Alikuwa ameongezwa hiyo roho. Na mwenye kumtuma alikuwa yeye ni mtumwa. Si ndio ilikuwa?
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndivyo Uislamu unavyofundisha. Kuna mtu mwingine ako na swali?
Huyu dada ana swali.
Dada ako na swali. Kaa utulie, nisitaki ukimbie. Kaa hapo, kaa hapo.
Imekuwa hivyo.
Haya. Huyu alisema anafuatilia TikTok na hataki mambo ya maswali.
Nimetembea baya. Nimetembea baya hivyo.
Yeah?
Nimetembea baya kweli.
Uko vizuri. Bado kuwa Muislamu tu. Unajua kuwa Muislamu unatamka shahada, unasema hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mimi nikae Muislamu pia. Sasa na nikiingia hiyo dini, nitakuwa na masharti gani hapo?
Masharti ya dini yetu
Oh, kuna swali?
sio mengi sana na si magumu. Ni usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, umwabudu yeye peke yake, uamini mitume yake, uamini vitabu vyake, uamini malaika zake, na usiwe na miungu wengine huku kando kando. Alafu kama ni mambo ya kusema uongo uache, ulevi wacha, mambo yale machafu yote uache. Umenielewa?
Gani hapo? Gani hapo hizo? Hizo ni mingi mingi naweza pitia huku kwa watu hivi hivi tu nikiwa duniani kweli. Sasa na hii maneno hii ya kuwa hii usiku kweli nitakuwa nachuvulika mimi mambo, mimi nitakuwa nimelala kabisa. Hiyo mambo ya kuitika mambo yake ya usiku. Na nimelala. Mimi nalala usiku kabisa kabisa. Mimi najisikia usiku asubuhi. Asubuhi na asubuhi ikiamuka hivi ndio najisikia.
Unajua hata Yesu ndani ya Biblia alikuwa anaenda kuabudu usiku. Anakuta wanafunzi wamelala, anawaambia jamani, nini acheni kulala, kesheni pamoja nami tukiomba Mungu.
Makuku wanalala.
Kuku, kwani wanafunzi ni kuku?
Sijui.
Hebu 26 lete nani hapo? Mathayo 26 tuanze pale 36 hivi.
Mathayo.
Njoo usikilize maandiko.
Naweza isikia.
Huyu shida yake ni kuja kusali usiku.
Hapo ndio tatizo.
Kusali hiyo usiku. Mimi nitasahau.
26 30.
Kisha Yesu akaenda pamoja 36.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane.
Gethsemane.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Ndio.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Ndio.
Ndipo alipowaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi ya kufa, cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mfanye nini?
Mkeshe.
Mtu anakesha usiku ama mchana? Asubiri pole pole.
Wakati huo bado alikuwa anaona anakufa tu.
Pole pole.
Si ndio amesema hapo? Alikuwa anaona anaelekea kukufa.
Alikuwa anahuzunika, lakini akawaambia wanafunzi wake, kesheni hapa pamoja na.
Nami
Ukisikia kukesha maana yake ni kufanya nini?
ni usiku mzima ukeshe.
Lakini wewe unaambiwa tu msikitini saa 2 za jioni usiku, yani uje msikitini dakika 15 uswali uende nyumbani, unasema itakushinda.
Ni usiku hiyo buda mori na wewe. Oya.
Sasa hapa Yesu alikuwa anakesha. Yesu anakesha. Qur'ani vile vile imesema tu usimame kisimamo cha usiku. Sana ukishindwa sio lazima usiku mzima my friend.
Kuna masaa yenyewe bado naweza isukuma hiyo, lakini sio muda wote ya usiku mi nitoke ati kwa nyumba, nitoke kwa mregeti vile vile ati blanketi nitoke kwayo hivi nikuje. Hiyo inaweza ni shida.
Sasa ngoja wewe. Ulisema unaitwa nani?
David.
Daudi. Nitakuita Daudi. Hivi Daudi, wewe ulala saa ngapi?
Mimi kwa kulala, wakati wa kulala, mimi wakati wenyewe na kulala kwangu muda kutoka saa 4 hivi ya usiku.
Sasa swala ya Kiislamu hiyo ya Ishai ni saa 2 jioni usiku, saa 2. Wewe unaonaje wewe Muislamu ukimaliza kuswali hiyo ya saa 2 unaenda unalala mpaka kesho saa 11:30 unaamka unaswali?
Na kama silalagi hapa Karatina hii. Sasa itanibidi bado nikuje huko huko Karidudu huko.
Unaswalia nyumbani. Kama kwenu ni mbali na hakuna msikiti, swalia kwa nyumba.
Sitawasumbua wenye tuko kwao kwa matatu.
Swala yetu ya Kiislamu, swala yetu ya Kiislamu, hebu sikiliza vile Mwenyezi Mungu anasema 17:110 Qur'ani. Ngoja usikilize wala usipate tabu. 17:110 Qur'ani.
17 100
Yeye shida yake anasema kupiga kelele. Unajua wao wale wengine kule wakiomba usiku wakati wa kesha mpaka majirani hakuna kulala.
tena kwa Inasema, unasikiliza?
Sikiliza sikiliza sikiliza.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah na muombeni kwa jina la Rahmani, kwa jina lolote mtakalomuita katika haya inafaa, kwani ana majina mazuri mazuri.
Ndio. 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 Naam. Endelea. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri.
Tuendelee.
Ndio, tuendelee.
Wala usiiseme sala yako kwa sauti kubwa,
Eti usiseme sala yako kwa sauti mpaka unaamsha majirani eh?
Sauti hiyo kubwa hiyo. Ndipo hapo nakuja sasa nisikie.
Sasa malizia.
wala usiiseme kwa sauti kidogo, bali shika njia baina ya hizo katikati, si kwa kelele wala si kwa kimya.
Maana wengine nao wana kelele. In the name of Jesus, riboboshaka kanta bila keria sulubila maika.
Mpatie Biblia.
Wewe njoo njoo huku, njoo.
Hata Waislamu wako na kipaza sauti.
Mpatie Biblia. Mpatie Biblia.
Si hata Waislamu wako na kipaza sauti.
Mpatie Biblia.
Wanapiga kelele.
Si ndio mtu anasikia akiwa mbali.
Hiyo ni kuitana. Unajua, subiri.
Hiyo ni Quran.
Kuna kuitana. Unajua kuna kuitana. Kwa mfano, hebu nifungulie Yeremia 7:1. Kuna kuitana na kuna kuomba. Sasa ikiwa Waislamu nao watakuwa wanapigia watu kelele mpaka wanaamsha watoto, itakuwa sio vizuri, watakuwa wamevunja ile. Lakini ile ya kesha du mziki, yani speaker imewekwa full blast mpaka watoto wa majirani hawalali, hiyo itakuwa ni kuvuruga amani ya watu na sio vizuri. Na Uislamu haukuja kuvuruga amani ya watu. Soma. Hiyo inaitwa nini?
Disco.
Disco. Kanisani kuna disco.
Si ndio? Kwa sababu
Na siku hizi mpaka inashika DJ. Kuna ma
kuna ma DJ.
DJ wa Kikristo, si ndio?
Si ndio?
Kanisani.
Ndio.
Alafu ikishika sana unasikia wapi nduru ya Yesu?
Ni wapi nduru bendera ya Yesu?
Tuendelee. Sikilizeni.
Neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana na kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili.
Ndio. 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 Yaani simama langoni pa nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ni msikiti. Ni msikiti. Ati nini?
Sio kanisa.
Wewe kanisa?
Wacha aendelee. Ataambiwa vizuri.
Subiri kwanza, subiri, tutajua. Unajua Biblia hii ni yenu. Hii Biblia ni yenu na itatuambia nyumba ya Bwana ni kanisa au ni msikiti. Malizia.
Sikilizeni neno la Bwana nyinyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya
Ndio. Kwa hivyo maneno haya ili kufanya nini?
kumwabudu Bwana.
Kwa hivyo wale wanaenda kumwabudu Bwana Wanaambiwa sikilizeni maneno haya, na mwenye kuyanadi maneno haya anasimama katika lango la nyumba ya Bwana. Kwa hivyo lazima wale wote ambao wanakuja wote wasikie maneno hayo, wale wote wanaokuja kumwabudu Bwana. Ndio maana katika msikiti kuna huyu anaitwa muadhini, anaita watu akisema Allahu akbar, Allahu akbar, yani gaini munene, gaini munene, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kisha anasema kuna pale anafika anasema hayya ala swala, njooni kwenye swala, hayya ala alfala, njooni kwenye mafanikio. Kwa hivyo yeye anawaita watu wenye kuingia katika nyumba ya Bwana wote katika wale walioamini, wale walioamini ambao ni Waislamu.
Anawaita hata pia mwenye kupita hapo.
Wale waliopinga hata ukiwaita hawezi kuja kuswali, kwa sababu kwanza swala ni faradhi iliyowekewa wakati mahususi kwa waumini peke yao. Ili uswali ni lazima uwe Muislamu.
Kuna sehemu bado sikuwa nimekuelewa. Kuna sehemu bado unapotea. Sasa ukija hii umesema ati kuswali. Sasa hii kuswali sasa hii sijaelewa ni nini hivyo.
Na kuonyesha
Inasemaje? 12.
20, Yesu akaingia, ndio hiyo 21:12. Sikilizeni.
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Ati Yesu ndio
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
ndio
Akazipindua meza zao wabadili fedha na viti vyao.
ndio. Kumbe Yesu akapindua nini na nini?
Meza na viti, maana walikuwa nauza ya hekalu.
Ndani ya, endelea.
Walikuwa na biashara hapo.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu
Nyumba ya nani? Ya Mungu, si ndio?
itaitwa nyumba ya sala.
Itaitwa nyumba ya nini?
Biashara.
Lakini hawa wakaleta biashara ndani ya nyumba ya nani?
Ilikuwa ni biashara hapo. Hiyo muda wote mimi naiona.
Wakaweka nini ndani? Subiri, ndani wakaweka nini na nini?
Si walikuwa tu wameweka biashara hapo kiasi.
Kuna meza na vi?
Yote ilitolewa nje. Kwa hivyo
Ilikuwa ni vitu ambazo sasa ilikuwa ni kusema ile sadaka wapelekewe hapa.
Subiri, tunaambiwa Yesu akapindua pindua nini
Hizo mameza na viti.
na nini, akawatoa nje. Sawa,
Hii nyumba ikae nyumba.
hiyo nyumba itakuwa ya nini?
Ya sala
Na watu pahali watu wanaitwa njooni msali, haya ala swala, ni wapi?
hekalu.
Ukisikia huko Allahu akbar, Allahu akbar, alafu unasikia hayya ala swala, ni wapi?
Ni hekalu ya Mwenyezi Mungu,
Ambayo sasa hivi ni nyumba gani?
ni misikiti,
Ni msikiti. Lakini kanisani kuna meza na nini?
kiti
Na Yesu amefanya nini?
alisipindua yote. Kwa hivyo kanisa hakuna kiti.
Yesu hajaingia kanisani, alafu
Alipata ni nyumba ya biashara.
subiri, alafu she tutakuja hapo, tunakuja hapo. Alafu Yesu wakati amekuja hajaingia kanisani, akawaambia imeandikwa nyumba yangu, yani Mungu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala.
Ya sala.
Huko kwenye viti na meza siku hizi, wakati mwingine unaweza kuta wameenda na mayai, kuna ndizi, alafu wanasema kuna soko. Wanasema haya mayai ni ya mzee Petro na shilingi ngapi?
50. 50.
Mengine anasema ni ya
30
Hiyo inaingia soko.
ndani
ya soko
ya nyumba gani?
Inaingia soko pale.
ya Mungu
Ambayo ni gani?
ni kanisa.
Aha, kumbe kanisani kunafanyika nini?
Kuna ni soko.
Biashara, sawa?
Ndio hiyo.
Kama wale waliokuwa wanabadilisha fedha na njiwa. Lakini msikitini ni marufuku kuuza kitu ndani, hata kutangaza biashara ni marufuku. Ndio maana Yesu akawatoa nje wote na akawaambia imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Lakini leo kuna disco huko, kuna mziki inapigwa mpaka DJ inafika pahali anasema wapi nduru ya Yesu?
Bendera.
Bendera, si ndio? Ngoja nimpe ushe kidogo atufundishe hii nyumba ya Bwana. Na usahau kwenda kwenye Nehemia ambao kuna mashehe pia. Ni nyumba ipi? Alafu hii ambayo wanadhani ni ya Mungu, je, ni ya Mungu kweli au ni ya nani?
Tuambie.
Hii nyumba tukwambie nini?
Tuseme hiyo nyumba tunataka kusukua sasa, usikie sasa, tuambie.
Hii nyumba mwenyewe ndiye ameshasema si ya Mungu. Kwa hiyo kama si ya Mungu sitakuonyesha si ya nani?
Si ya Mungu.
2:10 Ufunuo.
Ufunuo 2:11, Ufunuo wa Yohana.
Kwa ajili ya muda.
Sababu ya muda.
Inakuwa ni nyumba kama ile mimi nalala tu.
Hebu mpe maiki, anasemaje?
Unasemaje?
Ni duka.
Ni nyumba kama ile mimi naingia kulala.
Ili tumesema ni duka, maana kuna biashara humo ndani. Kwako kuna biashara?
Oh, inakuwa ni soko. Kwangu biashara yenyewe ni mke tu na mimi.
Oh, sasa hapa tuzungumzie habari ya mke wako.
Ah, sawa.
Jamani, kama ni Biblia ndio anatuambia.
Aya, inasema hivi. Ufunuo wa Yohana 2:11 inasema, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sawa eh? Yeye aliye na sikio na asikie maneno haya Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Kanisa gani?
Kanisa lililoko Pergamo andika.
Afanyeje?
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, yani hapo kanisani, ndio ndipo penye kiti cha enzi.
Hapo kanisani.
Ndioko.
Ha?
Cha nani?
Ndio.
Hebu soma hapa. Unajua nikisema watasema nimeongezea.
Hebu yeye asome. Hebu soma hapo.
Wewe Nelson.
Nelson.
Hebu Nelson shika hii Biblia.
Nelson ni mzuri.
Hebu soma. Rudia hapa.
12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Kwanza ni malaika yuko wapi?
Pergamo.
Nini hiyo kwa wapi hapo?
Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Ndio.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali Kuwili.
wenye makali kuwili.
Yaani ni pande zote mbili, mwenye aelewi pande hii na hii ingine.
Chora.
Napanjua akaapo, Napanjua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Ukaapo.
Hicho kiti cha shetani kiko wapi?
Siko kanisa.
Kanisani eh? Kwa hiyo kanisa ni nyumba ya nani?
Ya shetani.
Tuseme ni nyumba ya shetani ama?
Sio tuseme, imeandikwaje?
Imeandikwa ni nyumba ya shetani.
Kwa hiyo si ya nani?
Si ya Mungu.
Ni kitabu gani kimesema?
Ufunuo wa Yohana.
Ni kitabu gani hichi?
Ni Qurani ama ni Biblia?
Ni Biblia.
Ni Biblia.
2.
Sasa sikiliza Qurani.
Twende kwa Qurani huko.
Mafunzo ni moja tu.
Qurani 72:18.
Kitabu ni moja.
Ndio umeambiwa uje katika msikiti.
Tutapotelea wapi muda wote?
Haya.
Wacha asome. Nelson. Sasa hebu soma 18 inasemaje? 72:18.
Na kwa hakika msikiti. Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Basi simu.
Kwa hiyo misikiti ni ya nani?
Sikiza.
Sikiliza, sikiliza.
Misikiti yote ni ya?
Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Basi simu msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Mutikakwatanie Ngai na ngai ingĩ huko thĩinĩ mkihoya, msiombe, yani msiabudu, msishikanishe. Mwenyezi Mungu hana partners. Hana partners. Mutikanakwatanie Ngai mwene hinya wothe na ngai ingĩ cia mĩhianano.
Na katika mja wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad. Ama mnamuita Muhammad.
Ngoja nikusomea maana umetaka kuongezea. Inasema hivi. Na kwa hakika mja wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad aliposimama kumwomba Mola wake mmoja tu, sio wangapi?
Sio wawili.
Aliposimama kumwomba Mola wake mmoja tu, walikuwa karibu kumwangukia wamwangamize kwa kuhamaki kwao.
My Lord.
Kwa hivyo kanisa ni
We, ngoja kwanza. Tumepata kanisa ni?
Siko hapo mimi.
Huyu alisema huyu.
Yeye ni mfuasi.
Huyu anafuatilia TikTok. Lakini hataki kuonekana kwenye kamera.
Ushirika ya shetani.
Naam, nafikiri sikiliza, subiri. Sio sisi unajua Waislamu wakija waseme, oh, kanisa ni nyumba ya shetani, hiyo ni makosa. Itaonekana sisi ni wachokozi. Sisi tumesoma maandiko. Hasa mimi vile nimeelewa kivyangu, wewe uelewe kivyako vile utaona vizuri. Lakini tumesikia kiti cha enzi anaandikiwa malaika ambaye yuko wapi, msikitini ama kanisani?
Msikitini.
Kanisani.
Kanisani. Lakini Qurani ikasema hakika misikiti yote ni ya nani?
Ni ya Mwenyezi Mungu.
Na huko ndani ya msikiti wakati na muabudu Mwenyezi Mungu, msimshirikishe na miungu
Miungu.
Na hivyo ndivyo ilivyo hata amri ya kwanza. Na mimi siwezi kumaliza majadiliano yangu bila kuwakumbusha watu sheria yao ambayo waliandikiwa katika kitabu chao, msiwe na miungu mingine ila mimi. Kitabu cha Kutoka 20:1. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa amri 10, ya kwanza usiwe na Mungu mwingine ila mimi, sababu miungu ni wengi leo. Kama vile nilivyokuambia, kuna mtu amemfanya mama yake ni Mungu, kuna mwingine babake ni Mungu, kuna mwingine ng'ombe ni Mungu, kuku ni Mungu, tembo yule ndovu pia ni Mungu kwao. Wengine wanaabudu jua mpaka siku hiyo ikaitwa Sunday, wengine wanaabudu moon, siku hiyo ikaitwa Monday.
Kina nani wanaabudu nini ng'ombe?
Kuna
Ni akina nani wanaabudu ng'ombe?
Wahindi wale ambao ni Hindu, wao baadhi yao mi ninavyojua wanaabudu ng'ombe, hata sio ng'ombe tu, wana miungu zaidi ya milioni, miungu wengi. Yaani wamemgawanya Mwenyezi Mungu. Kuna Mungu wa jua, kuna Mungu wa mvua, kuna Mungu wa kupanda, wa kuvuna, Mungu wa vita, Mungu wa nini. Na hii ilikuwa ni itikadi mpaka leo. Wameenda wakiondolewa wakiondolewa, wakabakishiwa miungu mitatu wakubwa. Kama nyinyi vile mnasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wao wanaamini Yesu ni Mungu?
Na tuseme kwani wale wanatuhubiria wasomi Biblia kama nyinyi? Kama hapo hiyo verse mnasoma.
Wao si wanatafuta ile inawafaa wao ndio wachukue sadaka kwenu.
Oh.
Wanapita mahali nafasi wanapita.
Wanapiga eh?
Hebu kwa mfano Nehemia 12:40 inasemaje? Alafu wewe mzee wangu unakaa kusoma Biblia vizuri, si ndio?
Somagi Biblia.
Na wewe ni Mkristo?
Mimi Mkristo kabisa.
Okay, ni Mkristo damu, lakini Biblia hajui kusoma.
Ajui. Umesema Nehemia.
Nehemia, wafungulie Nehemia.
Nehemia nyuma ya Ayubu.
Nehemia 12:40.
12:40.
Niĩ natigirie hani.
Ah, subiri. Ulibakisha kidogo kuwa Muislamu.
Na kunisha na hiyo naelewa.
Haya, sasa wewe si unajua kusoma?
Ah.
Yaani watu wa Karatina hakuna mtu anasema anajua kusoma isipokuwa Nelson, isipokuwa huyu. Alafu wewe si ukuwe Muislamu tu. Ha? Si ukuwe tu Muislamu wewe.
Eh?
Tumetambua yeye.
Sawa, haina shida.
Uko tayari kuwa Muislamu wewe?
Lakini niko na swali.
Kabla hujakuwa na swali, hebu tusomee 12:40. Mshikie Qur'ani. Kitabu cha Nehemia inasemaje?
40. Ule murefu ule.
Ndivyo walivyosimama.
Sikilizeni eh? Sikilizeni.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Tulia kidogo. Maana pale mwanzo nilikuwa nimesema tutakuja kujua nyumba ya Mungu ni gani. Ndivyo walivyosimama mikutano miwili waliokuja kushukuru katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Na mimi na nusu ya kina nani?
Ya mashehe.
Ukisikia mashehe ni ya kina nani?
Ni wenye hawajui mambo na kanisa.
Wewe ukisikia shehe ama sheikh ni nani?
Oh, ni sheikh. Ni sheikh, ni kama Waislamu wale wakubwa, ni kama pasta yani.
Lakini upande gani?
Upande wa msikiti.
He, kumbe nusu ya mashehe pamoja na huyu Nehemia walikuwa katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Na ukisikia mashehe katika nyumba ya Mungu itakuwa ni nyumba gani hiyo?
Naam.
Nyumba ya Mungu ambayo iko na mashehe ndani ni nyumba ipi?
Msikiti. Msikiti.
Nimesoma hapo msikiti.
Ah, mimi nauliza tu, unajua mashehe?
Ni sheikh.
Unajua mapasta?
Pasta najua.
Mapasta ni kina nani?
Si ni mapasta wahubiri.
Wanahubiri msikitini au kanisani?
Kanisani.
Ukisikia Sheikh Muhammad.
Oh, Sheikh Muhammad ako kanisa, ako kwa msikiti.
Na hapa tunasikia mimi na nusu ya kina nani?
Wa shehe.
Kumbe walikuwa ni mashehe wengi, sawa?
Yeah.
Katika nyumba ya
Mungu.
Hiyo nyumba ya Mungu ambayo inakuwa na mashehe ndani yake na sio mapasta, ni nyumba ipi?
Hiyo msikiti.
Ni msikiti eh? Haya. Hebu twende 11:1 kitabu cha Ufunuo wa Yohana usikie.
Oh, akali ya Biblia.
11:1 inasemaje?
11:1 inasemaje?
Basi imani ni kuwa na
11:1. Kumi na huyu ni ngapi? Hii ni Waebrania. Enda Ufunuo wa Yohana 11:1. Nikapewa.
nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka
Ndio. Ndio. Ukalipime.
ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo,
Ndio. Madhabahu, ndio. Na hao wafanyao nini?
wasujuduo humo ndani ya madhabahu, ndani ya hekalu,
Ndani ya nini? Hekalu. Hekalu la nani?
hekalu la Mungu,
Ambalo Yesu aliwaambia watu tokeni. Hii itaitwa
nyumba ya Mbamba, nyumba ya Mungu wangu,
nyumba ya sala.
au nyumba ya sala.
Sawa eh? Kumbe nyumba ya sala watu wanamwabudu nani?
Nyumba ya sala watu wanamwabudu Yesu, wanamwabudu Mungu,
Na katika kumwabudu wanafanya nini?
anaswali, sujudu.
Wanasujudu. Unajua maana ya kusujudu?
Niambie.
Haya, wacha Qur'ani tuambie nini maana kumuinamia eh?
Kumuinamia.
Unaweza kusujudu tuone?
Eh.
Hebu fanya tuone. Fanya tu, usiogope, usiogope. Fanya tu. Hiyo ndio kusujudu. Na unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa David.
Huyu pia ni Daudi. Hasa hiyo ndo kusujudu kulingana na yeye. Lakini kabla tuingie ndani ya Qur'ani ili tuweze kumalizia, sababu pia naona muda nao umetupa kisogo. Kwa mujibu wa Biblia, kusujudu ni kufanya nini? Shika kitabu cha Nyakati wa Pili 7:3. Muoneshe Nyakati wa Pili 7:3.
7 mstari wa 3.
Mfungulie 7:3.
Ate
Unajua uzuri Kenya, eh? Kenya kuna uhuru wa nini? Inaitwa freedom of expression na freedom of worship, lakini tunaambiwa tusipindukie mipaka.
7:3.
Wakatazama wana wa Israeli wote
Ndio. Uliposhuka.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Ndio. Sakafuni wapi?
Sakafuni ni huku chini,
Kwa hivyo wakasujudu hata nchi.
nchi kavu, nchi sakafuni.
Hebu shekhe wangu, hebu fanya vile walivyofanya hawa. Wacha nikushikie mkoba huu. Sasa ngoja tuwafundishe kwa mifano, maana Yesu pia alikuwa anafundisha kwa mfano. Sasa njoo hapa, njoo hapa ndo wakuone vizuri.
Hapa
Hapa, elekea huku. Elekea tu huku. Hata kama ndo Vatican, wewe elekea tu. Wakasujudu hata nchi sakafuni. Nchi, ukisikia nchi ni hapa. Maana kuna mbingu na nchi. Wakasujudu hata nchi sakafuni. Baada ya kwenda sakafuni wakafanya nini? Endelea na andiko. Endelea na andiko hapa chini.
Na tuko hapa. Wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema na maana fadhili zake ni za milele.
Wakiwa wameweka uso wapi?
Wakiweka uso chini sakafuni, wakiweka uso sakafuni
Kama nani?
kama Waislamu yani tuseme.
Nyumba ambayo iko na viti na meza. Unaweza ukasujudu namna hiyo?
Itakuzuilia hizo vyombo zitakuzuilia.
Nyumba ambayo iko na kina dada Jeni, iko na kina Magdalena na James na Johnny, wamechanganyikana kama mahindi na maharage kwenye githeri. Wanaweza wakasujudu kama vile walivyofanya shehe.
Hapana.
Alafu unajua kanisani kuna mavazi ya kina sister.
Eh.
Hebu tuelezee inakaa namna gani?
Mavazi ya masisters.
Yaani madada wale wa kanisani kwenu.
Si wanajifunika.
Madada kanisani kwenu.
Madada wanafaa ma miniskirt, yani nguo hivi hivi yenye inaonyeshana mauchi hivi na tuko kanisani.
Na pastor anachungulia.
Si ndio juu anakaa pale mbele, kwa hivyo hakuna kitu haoni.
Unaona sasa eh? Kwa hivyo ukitaka kufanya ibada hii waliofanya hawa wana wa Israeli, nyumba ambayo unaweza kuifanyia ibada hiyo bila wasiwasi ni nyumba ipi?
Msikitini.
Mnaonaje mwe Waislamu twende msikitini mkamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja?
Kuna kashida kidogo juu kuna mavitu tunatumiaga hivi hivi. Sasa unaona wengi wetu hatutaweza.
Mavitu kama nini?
Haya, kuna watu
Anakunywa pombe, wanakula miraa, wanavuta pangi, wanakunywa pombe, wanakula miraa, wanavuta pangi, mandawa.
Ha? Ati? Wewe unatumia nini wewe?
Mimi hakuna.
Ati wanafanya nini?
wanachungulia mpaka wasichana wakipita hivi unamtazama, unaenda naye, unaona vitu kaa hizo mbaya.
Kwa sababu amevaa miniskirt.
Si ndio? Hata nini yake ya huku nyuma iko sawa tu, wewe unaangalia unaiona iko sawa.
Na sasa subiri. Alafu wakati amevaa ile miniskirt, unajua wengine wanatafsiri wanasema si cut. Si cut, yani ona pale palipokatwa. Alafu unaona hapa kuna hii imeandikwa Mogas. Ukienda kwenye kibao uone mshale umeelekea namna hii. Uone kuna hotel, alafu mshale ni hivi. Unaambiwa hoteli iko wapi?
Iko hapo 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 unaonyeshwa.
Kwa hivyo ile cut ile imekaa namna hii, alafu inaitwa miniskirt. Skirt ni neno tu la Kiingereza, lakini wengine wanasema si cut, yani ona mkato, si ndio? Unaambiwa
Si cut. Angalia hapo juu. Sasa
hiyo ibada ni ya Mungu.
hapana. Hapana, hiyo si
Kwa hivyo wanawake wanastahili kuvaa vipi? Wavae kama kina nani?
ni kama Waislamu.
Bila kuonyesha.
Bila kuonyesha juu mnafaaga hizi mabuibu. Ni hii inaitwaje?
Hii ni kanzu, hii ni kanzu.
Oh, ni kasu.
Wanawake wanavaa buibui ama nguo ambayo imeenea vizuri, kwa sababu wanatakiwa wajistiri.
Lakini mbona wa huko kwenu wasichana wanavaa mpaka hawatuoni?
Wanavaa mpaka hamwaoni. Bado unataka kuwaona pia hao?
Nikuuliza tu.
33:59 Qur'ani, njoo usikilize sasa. Alafu naye fungua hapa kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 anzia 8 9. Njoo usikilize hapa Qur'ani 33:59.
33. Nataka kuchungulia kila mahali.
Tena Qur'ani inasema muinamishe macho yenu.
Haya, 59.
33:59.
59.
Timotheo ako huko.
No neighbor Timothy.
Tito.
Inasema,
Sikiliza.
ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ndio. Waambie wake zako na binti zako. Ndio. Ndio, sio kuinua, sio ati wainue, wajiteremshie. Ndio.
Nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima.
Kumbe waheshimiwa ni wale ambao wanateremsha nguo zao. Lakini ukitaka unyimwe heshima, mpaka na wale vijana mtaani wanakupulizia zile nani, naitwa nini, milunzi ama mbinja, ati
Ndio.
ufanye nini nguo?
Utelemshe nguo.
Ukitaka ukosewe heshima, uvae mavazi ambayo yamefanya nini?
Yamepanda.
Yamepanda. Na kanisani yamepanda, yameshuka.
Haya, kanisani yamepanda.
Na pasta anataka iliyopanda ama iliyoshuka?
Na wengine wanaangalia zenye zimepanda.
Sio mapasta wote, lakini mtusielewane vibaya. Kuna mapasta wanajitahidi sana kuambia watu vaeni vizuri, hata Waislamu wanavaa hivi, mpaka mifano inatolewa na Waislamu. Kwa sababu
Kama yule mzee Awori yule, unaona.
yule anaitwa Nabii Awori, yule anaambia wanawake vaeni vizuri. Hata Pastor Ezekiel pamoja na mambo yake anaambia wafuasi wake vaeni kama Waislamu, mavazi mazuri. Sasa dada amevaa miniskirt, amekaa pale kwenye kiti cha mbele, alafu ameachia kifua, nguo yani hajajiteremshia uzuri. Mara hapa imekatwa, hapa inaonyesha, huku miguu iko nje, nywele ziko wazi, yani ako uchi. 30% peke yake labda ndio imefunikwa, 70% ako uchi. Hapo hakuna heshima. Ukitaka heshima uvae vile inavyosema Qur'ani, vile inavyosema Biblia. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 22:5. Sikiliza sasa, tumalizie hapo. Kumbukumbu la Taurati 22:5.
Gucokerithia maathani. 22:5. Acha tumfundishe tu. Inasemaje? Hii ni kumbukumbu.
Mwanamke msivae mavazi.
Mwanamke asi
Mwanamke asivae mavazi
yampasayo,
yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni
ndio. Ndio. Machukizo.
machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Kwa hivyo wewe ukivaa mavazi, kwa mfano mimi nivae mavazi ya mwanamke, maskati, nivae mablouse blouse, nivae vitu vingine ambavyo ni vya wanawake, nitakuwa namchukiza Mwenyezi Mungu. Au mwanamke naye anavaa trouser, anapigilia trouser, anaachilia kila kitu mpaka Daudi anataka achungulie tu, azunguke naye amsindikize kwa macho. Hayo yote ni machukizo kwa nani?
Machukizo kwa Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Ukimchukiza Mungu atakuangalia kwa jicho la rehema.
Hapana, atakuangalia na jicho mbaya na
Kwa hivyo nakuangalia hivyo atakuhukumu, utaenda motoni, si ndio?
atakuhukumu.
Mnaonaje sasa nyinyi, maoni yenu, muwe Waislamu. Hiyo mambo ya kuangalia vitu vibaya, kutumia bangi, miraa, mogoka, hiyo sijui nini yote, mataptap, madawa yote ya kulevya, kuangalia vitu mbaya mbaya, muache, muwe Waislamu ili Mwenyezi Mungu akuhurumie siku ya mwisho akuingize peponi kwa rehema zake. Unasemaje?
Lazima kwanza mtufundishe, muwe mnakuja mara mingi mkitufunza.
Kwa hivyo tuwe tunakutana hapa mara kwa mara, sio?
Si ndio?
Sema inshallah.
Inshallah.
Yaani Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hivyo nafikiri itakuwa ni muda mwafaka sisi tuweze kumalizia hapa kwa siku ya leo. Tunafurahi sana vile mmesikiliza. Mtu wa TikTok pale anasema maswali huwa ni moto sana kama pasi, hataki kuuliza wala kuulizwa, lakini anajifunza kwa utulivu. Mimi nashukuru sana kwa kutusikiliza. Na sema kama hujasubscribe pia kwenye channel yetu inaitwa Straight Path Dawah, subscribe na utajifunza mengi sana. Pia unaweza kunifollow pale TikTok unaitwa Ramadhan Kuria. Kipindi kilikuwa ni Dawa Mitaani, pia unaweza sema Dawa Mashinani. Na kufikia hapo sina la ziada, mpendwa mtazamaji. Pia wewe kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah, tafadhali subscribe. Na sina la ziada, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.